Tayari wanatoka hivyo mara baada ya kuhitimisha mchezo wao ambao wamecheza dhidi ya Jamhuri na kupata ushindi wa goli 1-0. Sasa wanakamilisha hivyo na wanatengeneza maandalizi mengine muhimu ambayo yatawapelekea kuelekea kwenye mchezo mwingine unaofuata. Ulikuwa mchezo mzuri kwao kwa sababu wamepata matokeo tofauti na mchezo uliopita ambao walitoka sare bila kufungana. Hapa yupo Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube kidogo bana, a little bit. Mambo vipi?
Poa, kama
Kama kawaida, uko shwari? Hongera ni kwa ushindi bana.
Asante sana.
Tell us, how was the match?
Yeah, it was okay, it was okay. But like every time when we come here, it's always a tough game. This team from Zanzibar, they always fight. But we are just grateful that we managed to get the 3 points and we are moving forward.
It's a second game and finally you win the game. Tell us how the tournament. Anaongea Kiswahili? Dube, tuambie, mmecheza mchezo wa pili leo.
Hapana, hapana. Hapana.
Hatimaye mmeshinda mchezo huu tofauti na mchezo uliopita ambao mlitoka sare. Mnaonaje mashindano haya?
Ah, like the competition is always hard. It's always hard. Each and every team is prepared. You can see even last season, it's a team that from Zanzibar that won the tournament. So we just have to prepare ourselves. What's important is that we win and we move forward.
Kama wachezaji mnafurahi kushiriki mashindano kama haya kwa kiasi gani?
Yeah, like it's always a good tournament. Like it's a time like to get to know each other, to meet new teams, new players. So we just have to continue playing and enjoy the moment.
Your plan as a player?
Every player wish like to win. So my plan, especially for me and the team who came here, like to fight and we will play our games and win, and we just hope that at the end of the tournament we manage to win the tournament.
Nyinyi ndio mabingwa wa kihistoria wa kombe hili. Kama wachezaji tayari mnapata nguvu gani kuona mnapaswa kuchukua ubingwa huu?
All I can say is that, like as you said, they won it. I was not there, so all I have to do, I just have to create history as well. And I managed to lift the team and the other guys that never won the tournament.
What you promise Azam FC fans?
All I can say is that we will fight for them. Whenever we get a chance to play, we will do our best, and we just have to say thank you to their support. We love them so much.
Thank you.
Thank you so much.